Alipata kuweza kurekodi vyema sana matukio yale. Yase. Ni ndani ya Junior. Wakati unasonga mbele, Bwana Tabura akadondokewa na damu mbichi. Ni kitu gani? Mkono wa mtu hapo. Ha.
Stay with
Ase. Hebu baki karibu na mimi. Washaanza kuishi hapo, kuna hali hatari. Kuna watu wamechunwa ngozi muda si mrefu. Kwa nini? Kuna makabila yanayoishi hapa mzee, ni tishio. Bwana anataka kudondoka kadakwa, karudishwa tena.
Careful, sport.
Unatakiwa kuwa makini. Kuna mitego mingi sana tu ambao waliona. Kata unasonga mbele, ulikutana maiti nyingi sana, watu wameteswa. Inaonekana kuna mateso yalifanyika hapa na watu hao wakauawa kikatili sana. Huyu bwana alitema mate.
Lucky stiff. He was a prospector.
Hawa walikuwa na bahati mbaya sana.
Prospects aren't looking so hot, huh? Savages did this?
Hawa wataonekana kwamba je, kuna watumwa walileta huku kuteswa na mpaka mwisho wakafa. Oh Mungu wangu. Ilikuwa ni kitu cha kutisha sana. Lakini mbali na hapo kuna mwili mmoja waliugundua hapa. Jamaa ikabidi sasa utizame ule mwili.
Oh, Schwartz.
Shots!
Yeah.
Vipi? Huu mwili unaonekana bado wa joto joto, ina maana mtu aliuawa si muda sana. Kwa hiyo kwa maana hiyo maadui wako nearby, wako karibu sana. Sasa ni nini hicho? Kuna sauti na kelele alisikia.
Lads.
Oya, kuwa karibu na mimi.
No.
Ni nini hicho? Ehe. Bwana Flynn akauliza wenzake, ni nini hii? Huyo bwana mnene mnene hapo unamwona anaitwa Schwartz, ndio mwenye kampuni ya Hollywood Movies, yani kazi yao ndio kurekodi, yani ndivyo wanavyojipatia kipato, kama sisi akina ma DJs kina Prince Khan, hivyo hivyo kwa tunajitafutia riziki kwa njia hiyo. Sasa huyu bwana hakusita kurekodi ile tukio, manake walikuwa wanataka kuweza kutengeneza movie yale kwa ajili ya kufanya mauzo, yani kuuza. Ndio hivyo, yani ndio jinsi ambavyo wanaishi. Hot damn it. Wanakuja hawa ndo watu, ni makabila fulani yanaishi katika pori hii ya New Guinea, afu ni tishio kinyama. Bwana mmoja kataa kukimbia, alitobolewa afa kaongezewa mshale wa shingoni. Toba! Kimbia sasa! Kama kucha. Wakapiga risasi juu. Sasa ukipiga risasi hivi juu, manake wao juu risasi wanafanya vile kama vile kusita, yani wasonge sasa, wakakimbia. Cheki balaa hilo. Hiyo ni shida. Wakapiga, wanasimama. Baba yako Flynn, oho, zimeisha hizo. Mguu saidia mwili. Wow. Kumekucha. Wana zana za kazi mzee. Wanazo mpaka silaha za sumu. Mishale usipime. Sasa hawa walikuja na boti, sasa ikabidi wawe kwenye boti. Tayari kuondoka katika ardhi hii ya New Guinea. Mambo ni hatari. Oho, mambo anapita na watu. Huo mtu alikuwa na sifa za kuwa na mamba wakali. Bwana Flynn aliteleza hapa, kujishikilia hapo kwenye ngema, na maana akidondoka chini amekufa. Akatetewa na kijana huyu. Leo ana bahati kutetewa tena na mtaalamu Bwana Tabura. Tabura akamsaidia lakini kapigwa mshale wa mguu. Oho! Tabura! Ikabidi sasa kwa vile jamaa amemsaidia ampige taxi bag hivyo hivyo kwamba alipize ile hisani ambayo Bwana Tabura aliweza kumfanyia. Fanyeni haraka tuondoke. Hasa huyu jamaa anasemaje?
Get me back to the studios.
Inabidi turudi kule studio. Come on! Wow! Hatari. Huku Bwana Flynn kaachwa na Tabura anakuja, maskini Mungu. Je, watawahi kwenye hiyo ngalawa walokuja nayo sijui. Mungu wangu, Mungu tuangalie. Bako kavaa kofia fasta fasta Bwana Swatches. Hebu jaribu kurekodi hiyo. Film it. Nataka kurekodi. Haitaki kuacha tukio lolote. Wanazidi kurekodi namna hii. Ase, mtaalamu anakuja, mwite Flynn, yuko na Tabura. Sasa waraia wana silaha kali kweli kweli. Wanazo silaha za mishale yenye sumu. Wakikupiga uponi lazima ufe. Mtaalamu akaotewa mshale wa mkono. Flynn sepa. Flynn kaona Bwana Tabura anazidi kuzama kwenye maji, ikabidi amrudie kwa ajili ya kuja kumwokoa. Ni katika kitu anakiita In Like Flynn.
Ndivyo ilivyo sasa huku, mbali na kwamba kuna mamba, kuna nyoka wakali wa majini. Hao nyoka wana sumu kweli kweli. Kazi ipo, mtu ukizembea hapo ina maana umekufa. Wale raia wakawa wameogopa kuingia kwenye maji. Sababu ni moja tu, nao pia wanajua kwamba mto huu una mamba wakali na nyoka wenye sumu. Kuna wao wakasita kuingia kwenye maji. Hawa kwa bahati ya Mungu wamefanikiwa kufika kwenye hicho kingalawa ama kiboti cha kiasili